Akilihutubia taifa kupitia vyombo vya habari kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Januari 12 Ikulu mjini Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema miradi hiyo yenye mtaji wa dola za Kimarekani milioni 787 imesajiliwa katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Disemba 2021. Aidha, amesema tayari wawekezaji wamejitokeza kuwekeza katika visiwa 10 vilivyotangazwa kukodishwa, ambapo jumla ya dola za Kimarekani milioni 261 zitawekezwa ikiwa ni uwekezaji wenye hadhi ya juu.
Kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2021, serikali ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 745.1, sawa na ongezeko la asilimia 22 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi bilioni 610.5 zilizokusanywa kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2020. Ongezeko hilo limechangiwa na kuimarika kwa uchumi pamoja na kuanza kutumika kwa mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato iliyoanzishwa. Mifumo hiyo inaziunganisha taasisi mbalimbali za serikali baina ya taasisi za serikali na wafanyabiashara.
Akizungumzia uchumi wa buluu, Dr. Mwinyi amesema taratibu za manunuzi kwa jumla ya boti 577 za uvuvi na boti 500 za wakulima wa mwani na vifaa mbalimbali zimekamilika na kwamba kazi iliyobakia ni kuwapatia mafunzo wadau wa sekta ya uvuvi waweze kutumia vizuri nyenzo watakazopatiwa.
Taratibu za manunuzi ya jumla ya boti 577 za uvuvi, boti 500 za wakulima wa mwani na vifaa mbalimbali zimekamilika. Kazi inayoendelea hivi sasa ni kuwapatia mafunzo wadau wa sekta ya uvuvi ili waweze kuzitumia vizuri nyenzo muhimu watakazopatiwa.
Akizungumza uimarishaji wa huduma za jamii, Dr. Mwinyi amesema serikali itajenga hospitali 10 katika ngazi ya wilaya zenye uwezo wa kulaza wagonjwa 100 kwa wakati mmoja, pamoja na kujenga nyumba za wafanyakazi zitakazotosha kuhudumia familia 16.
Serikali itajenga hospitali 10 katika ngazi ya wilaya zenye uwezo wa kulaza wagonjwa 100 kwa wakati mmoja kila moja, pamoja na kujenga nyumba za wafanyakazi zitakazotosha kuwahudumia familia 16 kwa gharama ya shilingi bilioni 22. Hospitali hizo zitajengwa katika wilaya zote Unguja na Pemba, isipokuwa kwa wilaya ya Mkoani ambapo itahudumiwa na hospitali ya mkoa.
Nikiripoti mimi ni Sakamanti, ZBC.